Silence, I can hear you cry. Even in the darkness, I can see you smile. Even in those teary eyes, I can see the stars. They are so beautiful. They are so beautiful.
Ahlan, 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 ahlan wa sahlan wa marhaba, mpenzi subscriber wa Justine Bakora YouTube channel, the fastest growing YouTube channel in Kenya. I tell you, today is a very special day, especially kwa gavana, the boss wa kaunti ya Machakos, Bwana Alfred Nganga Mutua, ambaye alikuwa anasherehekea his 51st birthday alongside Tanzanian crooner, namzungumzia Rayvanny, ambaye vilevile he was just turning 28 years old na ilikuwa ni birthday yake. Wameisherekea pale Imara Hotel Ole Sereni kwa njia moja ya kufana sana, sherehe ambayo aliweza kuhudhuria former Prime Minister Raila Amolo Odinga, akahudhuria comedian mashuhuri kabisa Daniel Churchill Ndambuki, Eric Omondi alikuwepo, Salim Swaleh alikuwepo. Jamani, watu walikuwa wengi, hatutakuwa na muda wa kuwataja wote, isipokuwa kuna mmoja aliyekuwepo basi akasteal the show. Nani huyo? Lilian Ng'ang'a. Kumbuka tarehe 15 mwezi huu wa Agosti, Lilian Ng'ang'a ambaye ni mpenzi wa karibu wa Alfred Mutua, and by the way, should I say ex, manake waliweza kutangaza kuseparate, alihudhuria birthday party ya aliyekuwa mpenzi wake Alfred Mutua, nakwambia, so she was there. Tuko tunazungumzia mengi kuhusu hiyo party. So kwa mazungumzo haya ningependa kuangalia ujumbe wa Bwana Alfred Mutua. Baadaye nitakuchezea clip moja ambapo Alfred Mutua mwenyewe alikuwa anaimba akiwa na Rayvanny. Kisha baadaye nitakupatia 5 lessons from the event. The lessons that we learn from that particular event. Karibu sana, jina langu ni Justine Bakora na ningependa kukaribisha wale subscribers wageni ambao wameweza kuingia kwenye YouTube channel yangu. Hapa jambo ambalo mimi ulifanya ni kuweza kuchambua all those trending news and trending events kama hii hapa. Vile vile tutakuwa huwa naangalia successful YouTubers, naangalia journey yao kisha naishare hapa kwa YouTube channel for the sake of those upcoming YouTubers. Kumbuka myself, I'm an upcoming YouTuber, so I tend to learn from those YouTubers who've got the numbers. Bible stories vile vile ni jambo ambalo huwa nalifanya hapa, na our first story itakuwa ni ya Samson and Delilah. Kwa hivyo usikose kufuatilia hii channel uweze kujua ha? Kuchambuliwa mengi kama haya mambo ya michezo, vile vile ligi kuu ya Uingereza, kukupatia matokeo lazima, yani lazima, na vile vile predictions za mechi ambazo zinafanyika hii leo. Basi specifically on this video ningependa tuweze kuconcentrate kwa hii birthday party ya Bwana Alfred Mutua na mambo ambayo tunaweza kujifunza kutoka ndani. Karibu ndani, naitwa Justine Bakora, Simba Mlanyasi, the former guy himself.
Feel the sun in the skies. Look at the mirror in my mind. I feel so beautiful, so very beautiful. Even when it looks like every hope is gone.
Alfred Mutua ambaye ni gavana wa Machakos alionekana kuwa mwenye furaha tele baada ya hii siku yake kuweza kukamilika vyema. Mashabiki wake, wageni wake mashuhuri kufika pale. Aliandika kwa ukurasa wake wa Facebook hivi: "Celebrated my joint birthday with my friend Tanzanian sensation Rayvanny this afternoon. I am blessed to turn 51, surrounded by family, friends from all over the world, and with the people who have made a huge impact in my life. This is 51. I tell you." Now kuna hii statement ya mwisho ambayo iliwafurahisha sana Watu wa mitandao pale, anasema eti with the people who have made a huge impact in my life, na kila mmoja alikuwa anasema kwamba he was referring to his ex, Lilian Ng'ang'a ambaye alicause confusion kwa Twitter pale. Watu walishangaa, ala, Lilian Ng'ang'a baada ya kutangaza kuachana na Alfred, kumbe vile vile amefika hapa. Na among those people wenye walikuja pale, Raila Amolo Odinga alikuwa pale na akaweza kuzungumza. Kumbuka Raila Odinga alikuwa anafaa kuwa Moi Kasarani siku ya leo na kuweza kupresent trophy. Kuna ile final ya under 20 championship ambayo ilikuwa ina go down Moi Kasarani, lakini akawa amezungumza na Alfred mapema. Alfred akamwambia jamani, aweze kufika kabla ya kuondoka kuelekea Kasarani. Pale pale alipozungumza basi akawa anamwimbia Alfred Mutua pale, akamsifu Rayvanny kwa kuweza kufika hapa Kenya, akamkumbusha kwamba kulikuwa na msanii enzi zake alikuwa anaitwa Ray Charles, basi angependa Rayvanny naye awe maarufu zaidi kumliko hata Ray Charles. Naye Rayvanny vile vile basi ameonyesha ukaribu na Raila Odinga, haswa hii event ya Alfred Mutua ambayo imeweza kuwaleta pamoja. Msanii mcheshi pale Daniel Churchill Ndambuki vile vile alikuwa pale, na miongoni mwa watu mashuhuri vile vile waliokuwapo, nishakwambia kwamba kina Eric Omondi na kina Salim Swaleh mtangazaji walikuwa pale. Nilimwona MP KJ John Kiarie vile vile nilimuona pale. Basi watu ni wengi sana ambao walikuwa pale. Na upande wa Raila Amolo Odinga vile vile alizungumzia jambo muhimu sana. Alisema hivi, you are as old as you want to be. Yani ukiwa unataka kuwa kwa mfano miaka 18, kama leo Raila Odinga was just 18 years old. Alizungumzia akisema kwamba amefurahi sana na kwamba anajihisi mwenye umri wa miaka 18. Kuna jambo lingine very interesting alitaja Bwana Raila Odinga. Alisema kwamba those who are old do not those who are old know how it feels to be young, but those who are young do not know how it feels to be old. Alfred mwenyewe akasema nobody can push the boundaries that were established by God, of course referring uhusiano wake na Lilian Ng'ang'a pale. Sasa hivi ningependa kukuchezea clip moja ambapo Alfred Mutua alikuwa anaimba akiwa na Rayvanny. In fact, Rayvanny ndiye alikuwa kwenye bomba, kisha akamwalika rafiki yake. Wametokea kuwa marafiki wa karibu sana, huyu the 51 year old and the 28 year old. Na kuna jambo ambalo Wakenya walikuwa na mkashifu nalo Bwana Alfred kwamba hakuchukua wasanii wa Kenya kwa hii event, aliconsider msanii wa kutoka Bongo, na kwamba Alfred anafaa kualika watu wa Rumba kwa sababu yeye ni mzee. Jamani, Kenyans on Twitter watakuja kutumaliza. Lakini wakati alisimama na kwambia Alfred aliweza kuwa prove wrong wana Twitter kwa kuimba kama kijana mdogo pale na kuweza kumchallenge Rayvanny ambaye earlier alikuwa amemchallenge kwamba aweze kuimba, Aweze kuimba mbali na uongozi, kipaji ambacho Alfred pia anacho ni kuimba. Alithibitisha. Naomba tusikize yaliyojiri.
Naomba nimkaribishe Mutua. Kaniambia kuacha tu mambo ya leadership, yeye ni mtu anaweza kuimba pia. I'm not sure. Prove yourself. Prove yourself.
Hakuna kuimba. Hakuna kuimba. I just want to say,
Na hii book si yangu, ni ya kwake. Kale ka really I'm kidding.
I want to take this opportunity on behalf of myself and Rayvanny. You know, the most important person in your life is your mother, because your father is important, but your mother is very important because she's the one who really carries you for all those months and gives birth to you. And so I want to take this opportunity to recognize the women who have been in my life and who've touched my life in many ways. Starting with my mother, Agnes Mwikali.
Yeah.
My sister, my only sibling, Ann Mutua, who is here. Thank you very much. My daughter, Shiro Mwikali, her mother, Dhitu, and my eternal beloved Lilian, and who is and will always be my good friend from now and forever. And for all the women who will come into my lives and come into your lives, we want to sing a song dedicated to all of you. I don't sing, but Naitwa Malaika.
There we go. Okay. Okay. Oh yeah.
Malaika, nakupenda malaika.
I told you. Mutua can sing. Malaika, nakupenda malaika, nami nifanyeje? Kijana mwenzio, nashindwa na mali sina, we kuoa malaika, nashindwa na mali sina, we ningekuoa malaika. I told you guys. Ukuwaza kidege, kidege, ukuwaza kidege, ningekuoa mami we, ningekuoa dada, nashindwa na mali sina we, ningekuoa malaika, nashindwa na mali sina we, ningekuoa malaika.
Pesa zasumbua roho yangu.
Hapana, hapana. Mutua unadanganya, pesa si tatizo kwako. You are lying.
Pesa
No, no, not money.
zasumbua roho yangu.
Hey! Ningekuoa, ningekuoa dada, nashindwa na mali sina we, ningekuoa malaika, nashindwa na mali sina we.
A very, a very, a very quick conclusion you can make from that particular clip ni kwamba Mutua can sing and Rayvanny can MC. Atewo. Na kwa hivyo vijana hawa wawili, naomba niwaite vijana, these birthday boys, Rayvanny pamoja na Alfred Mutua wakibamba pale wakiweza kuwakilisha vyema kwenye birthday. Kwa sababu ya muda, basi ningependa tuingie moja kwa moja kwa zile 5 lessons we can learn from the birthday party ya Alfred Ng'ang'a Mutua pamoja na Rayvanny, msanii wa Bongo.
It's called It's My Birthday.
Oh yeah.
Nakuja hapa.
Nitakuja hapo.
Kuja hapa.
Okay.
Na tunaimba pamoja pia.
Leo leo. Sasa Mutua, kama ni issue ya payment, sio kanipa nusu ukasema nao perform. I'm kidding guys.
Utanilipa pia.
Nitakuwa nawachezea hizo mwisho mwisho pale. Kwa hivyo stick around. 5 lessons to learn from the event ya Alfred Mutua birthday party pamoja na Rayvanny. The first lesson ni kwamba great things happen due to great preparation. Yani mambo makubwa hufanyika baada ya maandalizi makubwa. Kutazama event nzuri hii ya birthday party ya Bwana Ng'ang'a Mutua pamoja na Rayvanny, utagundua kwamba maandalizi, matayarisho ya hii event yalikuwa ni ya hali ya juu sana. Kitazama the way the whole thing was prepared, the event kwanza kupushiwa kuja kwa Imara Hotel, hotel ya kifahari. Ukiangalia msanii Rayvanny, Nilisikia taarifa zile za kuaminika kwamba aliweza kulipwa mita 1 na Bwana Alfred ili kubamba, kuweza kuwakilisha hii vijana hapa kwa birthday yenyewe na kuweza kuvutia watu wa maana maana kuja hapo. Manake Rayvanny ni msanii mkubwa, msanii mtajika yule, kuweza kualika watu wenye umaarufu wale, viongozi, maceleb pale, wasanii wengine pale, ma radio presenter na ma TV presenter kukuja pale. Maandalizi mazuri, good preparation and of course good relationship ya Alfred Mutua na watu na viongozi pale. Mtu kama Raila Amolo Odinga kusqueeze his busy schedule almradi aweze kuattend birthday party ya Alfred Mutua ni jambo la heshima sana. So great things happen due to great preparation. Now the second lesson haraka haraka pale ni if you wash your hands with king, you'll sit and eat with kings. Kwamba ukiosha na unawe mikono yako vyema, nakwambia utafanikiwa na utafaulu kushare chakula na wafalme. Rayvanny ni kijana ambaye akieleza vijana wenzake kwa interview tofauti wakiwa na Mutua juzi, alieleza jinsi aliweza kung'ang'ana sana ndipo apate fursa ya kuona na kumpata Diamond Platnumz na kuongea naye na finally kukuwa signed Wasafi, na ndio maana tunamuona hapa akitamba huku Kenya kwa gavana, jambo ambalo hata liliwaudhi baadhi ya Wakenya kwamba mbona gavana hakuwaita wasanii wa Kenya, ikabidi aende kumtafuta Rayvanny msanii wa Tanzania, kwani ana promote wasanii wa Tanzania kuliko wa Kenya. Kwa hivyo Rayvanny ungemsikiza historia yake alikotoka na hadi ameweza kufika hapa, milima na mabonde ambayo ameweza kuyavuka, inaonyesha kwamba kijana alijiandaa vyema, na ndio maana kueleza kwamba ukiweza kujiandaa vyema basi utabarikiwa kula na wafalme. Sasa hivi Rayvanny anakula na wafalme, anaalikwa kwenye birthday party kubwa kama hii, na ni msanii mkubwa, ameweza kuattend events kubwa kubwa na ameweza kuperform kwa events kubwa kubwa. Basi inakuonyesha kwamba Mondi ameweza kumwandaa vyema kijana Rayvanny, na ndio maana anawakilisha na kumwakilisha vyema. Now the third lesson to learn here, very important. Kwanza hii ndio ilifaa kuwa ya kwanza. A breakup doesn't mean enmity. It is not the end of a relationship, rather it is the beginning of the two involved to undertake different destinations. Ala! Lilian Ng'ang'a pamoja na Alfred Mutua walitangaza kuachana, lakini less than a week later they are here celebrating a birthday party together. Unlike many of people's relationships whereby wakikosana inakuwa ugly pale, watu wanarushiana vijembe. Mtazama, this is what I call a mature breakup. Yaani mmeachana lakini bado nyinyi marafiki. Na hata ulimsikiza Alfred pale hapa akizungumza akisema kwamba watabakia kuwa marafiki. Yule mama wa binti wake ambaye ulisikia akimtaja pale alikuwepo. Madam Thitu Josephine, daktari, alikuwepo. Basi inaonyesha kwamba a breakup haimaanishi uadui. Ni mwanzo huu. Basi ni lesson kubwa ya vijana kuweza kujifunza na hata wanandoa. Now the fourth lesson is that all work and no play makes Jack a dull boy. Ala, siasa mingi, kazi mingi, basi mwisho wake inachosha. Angalau siku moja tuiweke kando, tuifurahie. Raila Odinga ulimwona pale akidance, akiweza kuimba, kutangamana na vijana, kuweza kufurahia na kucheka. Alfred Mutua vile vile. Rayvanny ametoka Tanzania, ameweza kuacha zile busy schedule kule kurekodi rekodi kwa mastudio pale, kusumbuana na maproducer hapa. Ameamua jamani, wacha niende Kenya nikaweza kujibamba kwa birthday yangu pamoja na Governor His Excellency Alfred Mutua. Kwa hivyo all work and no play makes Jack a dull boy. Si kila siku ni kazi, si kila siku watu unaweka serious face. Sometimes you need to set aside a day to have some fun. Now the very last lesson that I want us to learn from this event. Jamani wa Kenya na siasa, yani lazima chochote muweze kuunganisha na siasa. Basi na mimi naomba niguse hapo hapo kwa siasa. Manake walipomuona Raila Odinga akielekea pale birthday party ya Alfred Mutua, walisema the reason why Raila Odinga aliweza ku set aside his busy schedule na kuweza kuchukua muda wake angalau kuingia kwenye birthday party ni kuweza kumjumuisha Alfred Mutua, kumfurahisha Alfred Mutua kwa kuattend birthday party yake, lakini baadaye amjumuishe kwa Super Alliance ambayo wanapanga na Rais Uhuru Kenyatta. Jamani wa Kenya. Now on the political end, well, not necessarily kwamba sasa Alfred Mutua anakatiwa na baba kuingia kwa Super Alliance. Jambo ambalo mimi nataka kulileta hapa ni Alfred Mutua can make a good running mate for Raila's ambition of presidency in 2022. Alfred Mutua amekuwa gavana wa Machakos tangu 2013 and he's a performer. This guy has done some of the developments he had on his manifesto. Hajakamilisha mambo yote, lakini ni miongoni mwa wale magavana. Kumbuka hizi listi zihutoka baada ya miezi 2-3, kina Infotrack pale zikitoa zinaonyesha Hassan Joho wa Mombasa na Alfred Mutua wa Machakos. This guy is a performer. Na iwapo Raila Odinga angependa kuwakatia, kuwaingiza box wa kamba, basi angemchukua huyu Alfred Mutua akuwe running mate wake. Then I can assure you he can make a very good running mate. Although now some other factors will come in. How many numbers can Alfred Mutua bring for Raila in his ambition to 2022? Manake politics, kuchukua presidency is all about numbers. How many numbers? How many people can you convince? Ni numbers ngapi utaleta kwa table ndipo tuone urais kama utaweza kutokea? Kwa hivyo kwa running mate mi nampa Mutua kwamba ana uwezo, isipokuwa hapo kwa numbers basi ndio kuna shida, lakini uwezo wa kukua running mate wa baba, uwezo upo kama mlivyokuwa mnachambua pale kwa mitandao kwamba ni kama baba anataka kumjumuisha kwa Super Alliance. Mimi upande wangu namuona he's qualified to be a running mate for baba, although numbers zinaweza kumpiga chenga. Ndio mambo ambayo ningependa mjifunze kutokana hii birthday party ya Alfred Mutua ambayo imeweza kufanyika leo. Bonge la party, nakwambia watu wengi wameweza kufika. Ilikuwa ya kufana, ilikuwa ya kukata na shoka. Basi tunamtakia kila laheri birthday boy Alfred Mutua pamoja na his colleague, rafiki yake wa ukaribu, kijana mwenzake Rayvanny kutoka Wasafi TZ, ambapo kumbuka rais wa Wasafi ni Diamond Platnumz. Haya, asante sana. Mimi naitwa Justine Bakora. Tukutane in the next video. Have a good time. Na kama nilivyoahidi basi nitakuachia udoho udoho wa yaliyojiri Imara Hotel Ole Sereni kwenye birthday party ya Alfred Mutua pamoja na Rayvanny. Asante sana, kumbuka kusubscribe tukisonganga. Justine Bakora, Simba mlanyasi moto kama pasi ndani ya basi ya wasi na wafuasi hamna wasiwasi hata kama almasi kaibioka damnasi, the former guy himself.
Tupigie makofi, eh? Microphone body.
Yeah. That's the birthday song. Itatoka baadaye kidogo, itakuwa kwa YouTube na kwenye platform zingine. Sio, mko na hizo code kwa sababu tutakuwa naangalia, so we can redo it again.
Katika wimbo huo unasema ya kwamba nina marafiki wanaleta zawadi. So baada ya Rayvanny kuimba tutaketi hapa. Kama una zawadi unaweza mletea, lakini unipatie nimwekee. Si ndio? Ama uniletee, tutakaa tu hapa.
Lakini hata zikiwa za kwako pia wataniletea pia.
Hivyo hivyo.
Ni sawa.
Karibu second round, Rayvanny.
Oh, no, no. Yeah. Siku nyingine ya furaha. I'm so happy, happy, happy. Yeah. Happy, happy, happy. Mwaka mwingine I'm so lucky, lucky, lucky. Yeah. Asante mama, asante sana kwa kunizaa. Upendo wako moyoni mwangu utochuja. Siku kama leo ulitoa chozi la furaha. Mtoto wako tamu yako nimekuja, niko na marafiki, kuna zawadi, twacheza muziki, wanamwaga maji. Basi posti picha yangu, nilete na keki yangu, tufurahi ndugu zangu, maana leo ni siku yangu. Hey, hey, hey. Oh my God, it's my birthday. Oh my God, it's my birthday. Hey, hey. Happy birthday to me. Hey, happy birthday to me. Hey, happy birthday to me. Happy, happy, happy birthday to me. Yeah, so that's the birthday song. Soon inatoka from Rayvanny V, Funny Boy. You already know. I see you, my brother Eric. Thanks for coming. Ila koti yako ina shine sana. Got love for you, bro.